KeepLeft.
Mara nyingi unajua hivi vitu vinakujaga na mood. Unakuta sometimes unakuwa tu mara nyingi wanafanyaga tu mazoezi mwenyewe kwa sababu mimi napenda gita sana. Kwa hiyo sometimes nakuwaga na mood zangu tu binafsi, nakuta naona okay, ngoja nipige nyimbo fulani, ngoja nipige nyimbo fulani, ngoja nisikize nyimbo fulani, vitu kama hivyo. Yeah. Kwa majina kamili mimi naitwa Kennedy Matibia Masanja. Mimi ni Msukuma lakini nimelelewa na Wazalamu. Nimelelewa hapa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa Kigogo, nimekulia Kigogo. Morogoro nilienda kwa ajili ya kutafuta maisha na masomo na vitu kama hivyo. Nilianza kwenye masomo na ndo mwisho wa siku ikaja ndo na masuala ya utafutaji akaja humo humo. Okay, unajua mziki sasa hivi umekuwa ni kidogo ni mgumu. So tunaangalia kipi ambacho kinaweza kikaleta pesa kwa haraka kulingana na mazingira ambayo mtu unakuwa nayo. Mazingira yangu mimi yameanza kuchanganya mara baada ya kuona kwamba naweza nikapata opportunities nyingi ya kuona watu wengi through guitar. So nikaona okay, kumbe inawezekana naweza kupitia hii guitar nikafanya vitu vyangu na mambo mengine yakawa naenda. Pia nikawa nazidi kuongeza mobu au group ya watu wengi ambao wanaweza wakanisupport kwa namna yoyote kupitia kipaji changu, na wengi walipendezwa nacho. That's why nikaona okay, ngoja niegemee kule ambako naweza nikapata ugali kwa haraka. Udugu Wa kuzaliwa hapana, lakini unajua mimi naweza nikasema ni ndugu yangu kabisa kwa sababu ya mazingira ambayo tumekutana na vitu kama hivyo. Hata kwenye Biblia wanasema jirani yako ndio ndugu yako. Kwa hiyo mimi namchukulia ndugu kabisa kulingana na mazingira ambayo tumekutana, ambavyo tumeishi mpaka leo ambavyo tunaishi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wa pili ni ndugu yangu, lakini kuzaliwa kabisa kama kuzaliwa hapana, tuko mbali mbali kabisa. Yeye ni mtu wa uko Mbeya, mimi nimelelewa na Wazaramo, unaweza ukaona halafu ni Msukuma. Yeah. Asante Mungu, wewe ni mwema, umenipa uzima na kunipenda, moyoni mwangu nina amani tena. Oh, oh, oh. Nimeacha yote niliyoyatenda, japo sio mwimbaji, nimeacha yote niliyoyatenda. Asante Mungu, wewe ni mwema, umenipa uzima na kunipenda, moyoni mwangu nina amani tena. Oh, oh, oh. Nimeacha yote niliyoyatenda, nimeamua nikufate, kwa maana wewe ni salama. Kitu cha kwanza kabisa kwenye kila interview mimi nilikuwa nakujaga kupitia watu, kupitia mtu. Umeona eh? Either Mutachilambo, either alikuwa mshikaji wangu mmoja ambaye ni pia ni msanii fulani wa tasnia ya Bongo Flava. So nilikuwa naenda na watu tofauti tofauti kupitia migongo yao watu kwenye interview. Lakini sasa hivi hii interview yangu kama ni kwenye gospel ni ya kwanza, lakini kwenye kama ni interview nyingine hii ni ya tatu. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo inaongeza impact. Lakini kingine ni kuzidi kuongeza idadi ya watu, nazidi kuongeza idadi ya watu wakubwa kwa wadogo. Mimi nianzia Morogoro na rasmi kabisa, nisiwe mwongo niwe mkweli, gitaa nimeanza 2011. Yaani gitaa ndo nalishika kwa mwanangu mmoja anaitwa Michael Eli. Yeye ndo alinishikisha mimi gitaa, nilikuwa sijui, nilikuwa naliona kwake. Ile kupenda tu kwa sababu nilikuwa naimba imba. Kuimba imba nilikuwa napenda penda kwa sababu unajua si wengine machachi boy yetu tumejifunzia mauimbaji masabato huko. Kwa ndo tulikuwa tunaimba imba hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa jamani kukutana naye Sabato. Mimi kwa asili wazazi, familia, ukoo wote ni Walutheri kabisa yani. Mpaka kuna mapasta nao pale, mama zangu wakubwa, mapasta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Morogoro nilivyokwenda, nilikwenda kwa ajili ya kusoma, baadaye ndo harakati za muziki zikaanzia huko. Ni vile tunapenda penda kuimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaingia usabatoni nikawa najifunza kuimba na vitu. Ndo nikakutana na mshikaji wangu anaitwa Michael. Umeona na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kukutana naye jamaa ndo nilimkuta yeye ndo anapiga gitaa. Gitaa mimi niliona kwake, nilikuwa naonaga tu kwenye TV, makanisani tukiendaga kuimba labda KKKT, maana Wasabato wapigi magita. KKKT ndo unakuta magitaa pale kama yote. Sasa jamaa ndo kaanza kunishikisha kodi na vitu kama hivyo na ananielekeza hivyo. Kwa na mimi ndo nikaanza kujifunza taratibu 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 mpaka mwisho wa siku ndo nikaanza kujichanganya sasa kwenye mabendi, ma live band huko wapi. Ndo hivyo Morogoro huko. 2012 mwishoni ndo nikaanza kuingia kwenye mabendi, ma live band, napiga piga hivyo hivyo najikongoja mwisho wa siku mpaka hivyo. Ilikuwa sio rahisi. Unajua hapo ndo wapiga gitaa wengi mara nyingi wanakuwaga wanafeli. Unajua mi huwa napenda kuzikimbilia fursa ni kwa sababu Naangalia kesho yangu. Ni mtu ambaye siriziki na kile sehemu ambayo nilipo. Haitoshi mimi tu kupiga kanisani nikalipwa. Haitoshi tu mimi nikapiga labda kwenye live band. Haitoshi, ila namna ambavyo unavyozidi kusogea na kusogea ndivyo unavyozidi kupata mafanikio makubwa zaidi. Haitoshi mimi kupiga kanisani na nikalipa kodi ya nyumba. Inatosha kama nitapiga gitaa kesho na kesho kutwa nikaonekana Coke Studio, nikaonekana wapi na vitu kama hivyo, vikanisaidia mimi kuendesha maisha yangu, nikanunua gari, nikanunua nyumba, nikatengeneza manyumba, nikasaidia familia, nikasaidia ndugu jamaa na marafiki na watu wengine wote ambao wanahitaji misaada. Haikuwa rahisi sana, ni kwa sababu niliamua nikasema naweza nikamwendea na atanikubali kwa sababu tayari nishatengeneza nia na imani kwamba atakubali kile ambacho mimi nakifanya. So mara ya kwanza kabisa nakumbuka kuna mshikaji wangu pale yuko Kings Music anaitwa Chidi. Chidi yeye ndo aliniconnect na Alikiba. Chidi tulikutana kwenye mitandao tu mumu. Nilikuwa napiga mimi namkubali tu anavyoimba, mimi na nyimbo zake yule jamaa za kitambo ambazo nilikuwa nazielewa. So yeye ndo nilikutana naye akanambia, mwanangu unafanya vizuri, unafanya vizuri sana mwanangu. Sema bro, hapo ukija siku moja hapa bro itakuwa ni rahisi sana. Tena yeye alifanya mchakato, mimi akanambia bwana, inabidi twende kwenye interview. Ilikuwa kwenye interview nakumbuka ilikuwa ni Clouds. Wakasema hapa tumchukue mpiga gitaa. Ali akasema tumchukue mpiga gitaa nani bwana, hao watu wengine wataleta complication afu itakuwa sio kihivyo. Akasema huyu unamleta mimi mbaya, anajua ni programu yetu yote. Kwa hiyo tumuite nani? Kenny. Basi ndo jamaa akanishtua. Ilikuwa hivyo, tukaenda kwenye interview, nikafanya nao mazoezi kidogo tu pale nyumbani kwa Alikiba, na Alikiba naye baada ya kuona tachi zangu akapenda, akasema una mkono mzuri sana. Wewe uko wapi? Umeona, nikamwambia mimi nipo na vitu kama hivyo, nafanya tu live band, napiga piga huku na kule na vitu kama hivyo, natafuta ugali wa kila siku. Kama nipenda, cha kwanza discipline yangu. Alivyoniona niko jinsi nilivyo na vile ambavyo the way ambavyo naweza nikazungumza naye, akaona ni mtu ambaye anajitambua, anaelewa na anahitaji kufika somewhere. So akaniambia okay, basi nafikiri tutazungumza mengi, hem tuendelee kuwepo kwanza tuone nini kitaendelea. So tukaenda kwenye interview tukapiga, alinikubali sana, tukafanya vizuri na mapokeo ya watu yakawa mazuri. Mara baada ya mimi kuwa naonekana hivyo huko kwao nikiwa nao, basi nikawa naonekana na wasanii wengine tofauti tofauti kama kina Jux, kina Nana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kihivyo kwa sababu niliweka nia, cha kwanza. Cha pili nilitia na imani, nikasema kwamba nitaweza, naweza kwa sababu tayari nimeshatengeneza mazingira ambayo mimi mwenyewe binafsi nahitaji niyapitie ili nifike sehemu ambayo nahitaji kufika. Kuelewa kitu ambacho kimesahaulika ambacho ninaweza kukutana naye nikamshauri, nitamshauri kwenye sekta yangu. Siwezi kuzungumza vitu ambavyo mimi sivifahamu. Kwenye sekta ya sanaa za maonesho, ma live band, na nikizungumzia live band nizungumzie na kwenye sanaa hizi za watu wanaoigiza, kidogo na mimi nimeingia kwenye kuigiza igiza kidogo. Sanaa za maonesho bwana zimelala sasa hivi tofauti na zamani sana, zimelala sana kiasi kwamba nowadays watu wanafanya show kinjaa sana, ni kwa sababu hakuna misingi mizuri, hakuna mianya mizuri ambayo unaweza kupata kutengenezea misingi mizuri tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ukisikia Jamani Tunda, ukisikia huko kina nani, kina Alichoki wanaimba, ukienda kuangalia live ilikuwa ni watu wanatoa hela, wanatoa nini na walikuwa wanajaza sana. Sasa hivi imekuwa iko tofauti kidogo. Sijapata kuelewa zaidi ni nini shida, kwa sababu kama kufanya, tukisema watu kufanya wanafanya sana, tena hata zaidi ya kipindi kile. Sasa hivi ndo wamekuwa ni hatari, wanafanya sana, lakini tu hizo nani nafikiri hawajatengenezewa misingi mizuri ya wao kuweza ku show nini ambacho wanafanya saa hizi ili wakaendelea kupata hela. Kiukweli huku ni hali mbaya sana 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 sana. Tena niko naomba mheshimiwa, kama unaweza kujitazama, litazame kwa macho matatu, ili watu, kwa sababu kuna watu wanalisha mafamilia na vitu kama hivyo. Sasa hivi imekuwa ni hatari. Watu wengi kwenye bendi, alafu hela ambayo wanapata kwenye baa malipo ni kwa kawaida, yani imekuwa sio vile tena. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Bongo ni wengi. Mimi napenda kufanya kazi na kina Christina Shusho. Yeah, watu ambao wana impact yao. Kwanza ukizungumzia hao ni watu ambao tayari ni wakubwa. Yeah, wanafanya muziki mikubwa. Dedication kwa sister yangu Shusho, napenda siku moja yani Mungu akijalia at least nikufanyie kitu fulani ya kwenye gitaa na vitu kama hivyo. So hii ndio nyimbo ambayo mimi huwa naipenda nikisikilizaga. Kwanza yenyewe inaitwa Napenda, na mimi mwenyewe pia naipenda. Nikisikilizaga inanibariki sana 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 sana. Yeah. Yeah. Tabu kidogo. Sasa mimi mwenyewe Mkristo. Kitu ambacho sikipendi. Ila wengi hawako real bwana. Yaani wengi hawako real. Yaani sizungumzi kwa kutunga, nazungumza kwa kitu ambacho nimeshakutana nacho mara nyingi. Wengi wanakuwa hawako real kabisa. Wengine anakuwa anapata mkumbo, hayuko rohoni kabisa. Anaweza kafanya kitu ni kwa sababu tu anafanya mwenzake kafanya. Anaweza kafanya kitu ni kwa sababu tu akijamsukuma ila tu kaamua kufanya, lakini sio kama ni kweli kabisa kinatoka moyoni. Hiyo ndio tabu kubwa ambayo nakutana nayo. Unamkuta mtu anakuambia mimi nimeokoka, alafu hakuna chochote ambacho ameokoka nacho. Kwa hiyo inakuwa ni uongo mwingi, hivyo mambo yanakuwa ni mengi, muda unakuwa ni mchache, usemi wa Waswahili. Bana, mimi naitwa Kenny Guitar ya Instagram nafahamika kama Kenny Guitar 1. Yes, unaweza ukanipata huko ya kwenye Facebook pia naitwa Kenny Guitar. Ya ukija kwenye YouTube pia ukitaka kuona vitu vyangu na vitu kama hivyo, nini ambacho ukitaka kuji-update kila siku, nenda ka subscribe pale, nenda kaandike Kenny Guitar, Kenny Solo, utanipata pale. Ya endelea kuangalia KeepLeft. Yes.
KeepLeft.